Habari zenu tena wafuatiliaji wa DTech TV, mimi ni Shedi Classic naye kuletea tutorial mbalimbali, na DTech TZ inalenga kukuhabarisha au kukujuza mambo mengi yanayohusu teknolojia ya leo, kuanzia video production, audio production, photographics, video graphics na vitu vinginevyo vingi. Kwa hiyo kikubwa ambacho unatakiwa tu kuzingatia zaidi ni kwamba endelea tu kutufuatilia, lakini mbali na hapo tunaelekeza matumizi ya software mbalimbali zinazopatikana kwenye simu mpaka kwenye kompyuta. Amini usiamini kwamba watu wanashindwa kuelewa kuna vision kompyuta tofauti tofauti ambazo zipo tunatumia. Na leo nahitaji kukupa habari moja kwamba simu yako ya mkononi ni kompyuta mojawapo. Simu yako ya mkononi ni kompyuta mojawapo. Mfano mdogo ni kwamba, kifupi, aliyetengeneza kompyuta au kutengenezwa kompyuta imegundulika miaka mingi sana. Yaani kompyuta imetengenezwa miaka mingi sana iliyopita zamani, lakini mpaka leo tunaendelea kuona kuna matoleo na matoleo na matoleo na matoleo ya kompyuta yanaendelea kutoka. Lakini tunachotakiwa kuelewa ni kwamba hiyo kompyuta tunayotumia ya mezani, tukaja tukaletewa kompyuta ya mapajani ambayo iliitwa laptop. Baada ya hapo wakaja kutuletea kompyuta ya mkononi ambayo iliitwa tablet. Na baada ya hapo wakatuletea kompyuta nyingine ya mkononi ndogo zaidi ambayo iliitwa smartphone, ambayo ni hizi Android tunazotumia. Hiyo ni kompyuta ya mkononi. Ukitaka kuelewa hivyo fuatilia zaidi kupitia DTech, nitakujuza kwa nini. Lakini pia wameboresha zaidi, wameleta kompyuta nyingine ni ya mkononi ambayo inakaa mkononi katika mfumo wa saa, yani ni kasaa tu kadogodogo kalikokuwa na computer vision ndani yake na kana Android, lakini pia kana kila kitu ambacho kinahusiana na kompyuta. Pia tunaweza kutumia vitu kama Microsoft Word na kadhalika kwenye simu zetu za mkononi tunaona, na pia tunaweza kuprint kupitia simu zetu za mkononi. Hiyo inatupa picha moja kwa moja kuwa ni kompyuta yetu ya mkononi tunatumia. Basi tuachane na hayo, nahitaji kukujuza tu kitu kidogo hicho, lakini leo ninahitaji kukujuza namna ya kufungua YouTube channel yenye uwezo wa kulipwa. Jinsi ya kufungua YouTube channel yenye uwezo wa kulipwa. Cha kwanza unahitajika kuwa na application ifuatayo. Unahitajika kuwa na YouTube Studio. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa kuwepo na application inaitwa YouTube Studio. Ukiingia YouTube andika YT, acha nafasi, andika Studio, itakuja application ya YouTube Studio. Lakini pia unahitajika kuwa na application ya YouTube yenyewe. Hizi applications zinategemeana kwamba zote lazima zifanye kazi kwa wakati mmoja. Nielewe hilo. Zote lazima zifanye kazi kwa wakati mmoja. Inawezekana YouTube Studio ukawa huna, lakini application ya YouTube lazima uwe nayo kwa sababu yenyewe ndio inahusika na masuala mazima ya kuupload na kadhalika. Lakini YouTube Studio kazi yake ni kuhakikisha kupata data au taarifa zinazohusu akaunti yako kuwa imefikia wapi na vitu kama hivyo. Lakini pia inakusaidia kucreate au kutengeneza cover zenye muonekano na hamashiko zinazoweza kumfanya mfuatiliaji akaplay video yako haraka kutokana na cover jinsi ambavyo utakuwa umeiandaa. Kwenye tutorial zinazoendelea huko nitakuonesha namna ya kuandaa cover ya YouTube channel yako itakayofanana au itakayotengeneza maudhui ya kile kitu ambacho umekiupload. Moja kwa moja nifungue YouTube application ili tuende sawa. Okay. Ili tuende sawa. Fungue YouTube kama hivyo. Itafunguka kwa mfumo huo kama unavyopata kuona. Baada ya hapo tutaingia kwenye hiyo logo ya channel. Yaani tutaingia kwenye hicho kirogo hapo juu pembeni kabisa pale. Itakuja channel yangu kama unavyoona, nitabofya kwenye add account. Tasubiri kidogo, itaload kama hivyo, kisha baada hapo itatuleta hapa. Tasubiri tena hapo.
Tasubiri hapo. Baada ya hapo tutakuja kwenye create account. Twende sawa. Nafuatilia haya maelezo. Create account. Create account ni hii hapa. Fuatilia hayo maelezo vizuri. Baada ya hapo tutakuja kwenye option hii. Okay. Jina la kwanza tuchukulie labda hebu labda tuandike AG. Ya pili, option ya pili tukaandika Ebeneza. Okay. Okay. Na imani tuko pamoja. Tusubiri load, itatupeleka kwenye hii ni mwezi hapa. Utaangalia mwezi gani wa kuzaliwa, ndugu yangu umezaliwa hapo. Utaweka labda tuchukulie Oktoba, tupresi. Tukuja kwenye day, labda tuchukulie 21. Tukuja kwenye mwaka, labda tuchukulie 2000. Okay, tukuja hapa, hii ni ya jinsia, kwa kama ni wa kiume au wa kike, kwa tutakuja tutadoni hapo. Kama unavyopata kuona jinsi ambavyo zimefanyaje, zimekaa hizo. Okay, ni vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia. Baada ya hapo tuta next hapo, imekuja hapo AG Ebeneza. Kwa tutachagua sasa, labda tunataka ipi kati ya hizi mbili. Tunaweza tukachukua hiyo hapo juu AG Ebeneza 025. Kwa tutabofya kwenye hiyo kisha tutakubali. Kama unavyopata kuona hiyo, kitu cha kukizingatia sana hicho. Next itatuleta kwenye password. Itatuleta kwenye password, basi tutaweka hapo password yetu chapu kwa haraka. Okay, labda tuchukulie hiyo hiyo Ebeneza. Ebeneza, okay. Ebeneza, tuko pamoja. Itatuleta kwenye namba ya simu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua kwa namba ya simu ni lazima uiweke kwa ajili ya kuverify hiyo channel yako, kufanyia verification. Kwa hiyo lazima uweke namba ya simu hapa ili details za akaunti yako zisome moja kwa moja hapo. Imani nitakuwa naeleweka. Basi utaweka namba ya simu kwa haraka haraka. Mimi nitaweka namba ya simu hiyo 8 2, itakuwa kama hivi. Okay, press next, tasubiri. Okay, kama unavyopata kuona hapo, akaunti inaonyesha kuwa tayari inaeleweka.
Okay. Akaunti inaonyesha kuwa tayari inaeleweka. Okay. Ni vitu vikubwa na kuvizingatia sana, maana hii ndio kitu ambayo inaweza ikakupa matokeo mazuri dakika ya mwisho ukajikuta ni kwamba smartphone yako inakulipa na hautumii MB kwa hasara, unakuwa unatumia MB kwa faida. Kwa hiyo hivi ndio vitu vinavyozingatiwa. Nafikiri hapo ipo kwenye Google Service, tutasubiri kidogo, tutaendelea kusubiri. Okay. Hapo imetupa matokeo kuwa channel yetu iko tayari. Kwa hiyo tutakuja kuidhibitisha channel. Kama unavyopata kuona channel yetu ni hiyo hapo juu, imeandikwa kabisa AG. Ile pale juu imeandikwa AAG. Kwa tutakuja hapo, tutashuka kwenye your channel, tuta click your channel, tutakuja hapa create channel. Okay, channel yetu inatuonesha tayari imekwisha kutengenezwa. Jina si lazima utumie hilo jina la, si lazima utumie hilo jina la AG pale kama ulivyoandika kule. Kwa huku unaweza ukaandika lolote. Mfano mimi nikaandika labda Janja TV. Okay, nita press Janja TV. Kama unavyopata kuona tayari imeshakuwa Janja TV channel yangu. Kwa hiyo tarudi kidogo, itakuwa imejithibitisha Janja TV, imeweka J pale tayari, hii inakuwa ni Janja TV. Ili kudhibitisha kwa tumekamilisha kutengeneza na upload video clip yoyote. Okay, basi kwa moja kwa moja mpaka hapo unakuwa tayari umeshakamilisha zoezi zima la kutengeneza channel yako ili iwe tayari. Uta kwenye video management, itatuomba tu upload video kama unavyoona kwenye channel yetu. Kwa tuta click, tusubiri matokeo hapo, tusubiri matokeo hapo. Okay. Subiri matokeo.
Okay, kidogo mtandao unakuwa una shida, lakini na imani kila kitu kitaenda sawa, wala usiogope. Kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kitaenda sawa hapo. Yes, subiri. Okay, baada ya hapo utaandika kile kitu ambacho umeupload. Mfano naweza nikaandika labda ni tuandike nyau, tukaacha nafasi tukaandika muelewa, muelewa. Okay, huu ni mfano, kwa hiyo usifuate sana hiyo mfano wangu mimi. Weka toka video clip kataka kukuonesha. Kwa hiyo weka vitu kutokana na maana. Wewe weka vitu kutokana na maana ya kitu chako husika, yani kutokana na maana ya hiyo channel yako. Kwa hiyo weka vitu vinavyokuwa na maana. Nafikiri process za kuupload ndo kama hivyo zinaanza. Video yetu inaonekana kuanza kuupload. Okay.
Tayari. Umeshamaliza juu rekebisha hizo.
Nakuja. Yeah, kwa hiyo inaendelea kama unavyopata kuona kwa mimi tayari nishakuwa nimeupload na hii ni kitu ambayo nilikuwa nakupa kama mfano. Ta cancel. Basi baada ya hapo nafikiri kwenye application yetu hii tutakuwa tayari tumeshafanikisha kutengeneza channel. Itarudi upande wa pili ambako ni kwenye YouTube Studio. Utafungua YouTube Studio yako, tujue YouTube Studio ina kazi gani kwenye channel yetu na malengo ya kufikia kulipwa tunatakiwa tuyafikie tukiwa na vitu gani tunatakiwa kuvizingatia. Basi tutafungua ile channel, maana tulifungua kule na huku kuna channel nyingi kidogo, natumia channel nyingi kidogo katika hali ya kuhakikisha kuwa nafikisha kile kitu ambacho unataka. Kwa hiyo tuna channel nyingi, tasubiri load ili tuihamishe hiyo DTEK tuweke hiyo Janja TV. Hii ndo channel yetu ambayo tumetoka kuitengeneza muda sio mrefu. Tunaona hapa ina viewers, tunaona hapo viewers ni 0, watch time pia ni 0 na subscribe pia ni 0. Hivi vitu vitatu hapa ndo vina uwezo wa kutufikisha kwenye malengo ya kuweza kulipwa. Hivi vitu vitatu vina uwezo wa kutufikisha kwenye malengo ya kuweza kulipwa. Kitu cha kwanza, lazima viewers ziwe zaidi ya K1. Viewers ziwe zaidi ya K1, na kwenye watch time kuwe na 4000, yaani huo umefikisha masaa 4000 hapo kwenye hii 00, hiyo imetufikishia masaa 4000. Alafu kwenye subscriber hiyo imetufikishia K1. Sijui kama tunaelewana. Kama vitu hivyo vitakuwa vimekamilika, basi moja kwa moja channel yako itakuwa tayari ipo kwenye mlolongo wa kulipwa, ipo kwenye system ya kulipwa. Kwa hiyo kuanzia hapo ukae ukiwa unategemea matunda kutoka kwenye channel yako. Ni vipi ukafikia hapo? Cha kwanza ni kuupload video zenye hamashiko. Cha pili ni kuhakikisha una tag sana, lakini pia una share kwenye magrupu mbalimbali na ili uweze kuyafikia malengo, video ambazo zinaongozwa kwa kuuploadiwa na watu wengi zaidi ndo video ambazo unatakiwa kucomment, yani video zinazoongozwa kwa kutazamwa na watu wengi zaidi. Jitahidi kucomment kwenye hizo video, jitahidi kushare linki kwenye magrupu mbalimbali, ndo kitu ambacho kinaweza kukufikisha malengo.
Ni vitu muhimu sana ambavyo unapaswa kuvizingatia ili ufikie hayo malengo. Kwa hiyo zingatia hili, utafikia malengo pasina shida ya namna yoyote. Na amini usiamini kwamba YouTube wanalipa na wanalipa vizuri mno. Na mimi ninayezungumza na wewe kwa sasa ninayaona matunda ya YouTube baada ya kuyafikia malengo. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Cha kwanza ni YouTube Studio, ambayo hii YouTube Studio itakuonesha hatua unazoziendea. Sijui kama tunaelewana vizuri. Itakuonesha hatua unazoziendea, itakuonesha umefikia wapi na ni kipi ambacho unapaswa kukifanya. Lakini chaneli yako ikishafikia hizo hatua, kuna menu, kuna vitu vitaongezeka hapa kwenye YouTube Studio. Kwa kadri tunavyoenda tutorial zingine ukiona huko, itakuonyesha tutorial ambayo inaonyesha ni vitu gani vimeongezeka hapa, ambavyo hivyo vitakupeleka sasa moja kwa moja kwenye malengo ya kuweza kulipwa. Baada ya hapo uingize account number, uingize nini nini, vitu vyote. Lakini cha kwanza kabisa ni lazima hivi vitu viwe vimekamilika. Kwa hiyo mpaka nilipofikia hapa nikwambie kwamba usikose ku like, usikose ku comment, lakini pia usikose kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zangu kila baada ya pale ninapokwenda kuachia. Na hii ni Dtech TV ambayo inakusaidia kwa namna moja au nyingine kufikia malengo katika hali ya kutumia vitu vya teknolojia ya leo na kufanya mambo ya teknolojia ya leo. Na kikubwa zaidi ambacho mimi nataka nikwambie ni kwamba usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia chaneli yangu na jitahidi kuview kila video ambao nakwenda kuachia, kwa maana ninaachia vitu tofauti tofauti na ni vitu ambavyo vinaweza kukupa tija wewe mfuatiliaji. Jitahidi sana ufuatilie hizi hatua. Kama unavyoona hizi zote ni hatua ambazo ukiendelea kadri tunavyoenda nitaendelea kuelekeza zaidi na zaidi na zaidi step mbalimbali. Ni mimi Shedy Classic. Kwa mpaka time hii hapa nikwambie mimi na sign out, tukutane kwenye tutorial zingine kuendelea kupeana maujuzi zaidi na tekniki mbalimbali. Design kama ni sign out kwa mtindo huu hapa. Ciao.